Tulikotoka sio leo tunakoelekea, hasa katika uanzishwaji huu wa majukwaa. Nimefurahi pia kwamba wenzetu idara wamefanya kazi kubwa, na sasa hivi tumekuwa na mwongozo wa majukwaa, jinsi gani ya kuanzisha, kuendesha majukwaa yetu, lakini pia kuwa endelevu. Na kamati tayari mbalimbali zishaanza kuundwa, na mojawapo kuna secretariat kubwa kabisa ambayo inatoka wajumbe wake kutoka taasisi mbalimbali zetu ambazo watasimamia masuala pia ya majukwaa. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa kazi kubwa, hongereni. Lakini bado mi nasema kwamba hii kwangu mie ni asilimia 55, 50 imefika 55. Kwa hiyo kuna asilimia 45 ambayo na wadai bado, kwa sababu kuna kazi kubwa mbele yetu ya kufanya. Lakini hii kazi mlioifanya asilimia 55, sijui kwa walimu mnajua, sijui itakuwa ni B, itakuwa haijafikia plus, eh? Haijafikia, lakini kwa kweli ni muda mfupi, lakini hatua kubwa. Kwa asilimia 45 mkuu, na bado nawadai kwa sababu kuna mambo mengi ambayo ya kufanya kwa upande wetu wa Zanzibar. Lakini leo mko hapa mmeungana na vikosi kazi hapa vilokuweko hapa vya mikoa miwili ya kaskazini na kusini, na tunategemea pia tutapata kikosi kazi au vikosi kazi vya mkoa wa Mjini Magharibi. Lakini tunachoomba hili jambo tumelianza, tulifanyie haraka haraka, kwa sababu hili ni agizo tumepewa kama Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Tunatakiwa hivi tunavyozungumza, basi majukwaa ya wanawake kiuchumi yawepo pale. Tuseme kwa Zanzibar tumeanzisha mangapi? Wenzetu wa Tanzania bara wamepiga hatua kwa sababu wameanza muda mrefu. Sisi tumeanza, lakini na imani tunapoanza sisi tunaanza kwa spidi kubwa, kwa sababu mpaka tumepata huo mwongozo sio kazi nyepesi, yaani kitu ambacho hatukijui mpaka tunakijua. Kwa hiyo nafikiria hapa tumepiga hatua kubwa. Mimi na imani nyinyi kikosi kazi, majukumu ambayo tutapeana hapa tuyafanyie kazi vizuri. Sisi tunawategemea nyinyi. Katika ngazi ya shehia tunakuja kufanya uchaguzi, mtu achaguliwi tu, tunafanya uchaguzi ngazi ya shehia, tunafikia katika wilaya, tupate majukwaa ambayo watasimamia kweli malengo ambayo tumekusudia. Lakini lengo letu ni kuona kwamba hapo muondoka, wewe ni balozi, ukienda kumbe nina jukumu sio tu la Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, lakini kwa serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar, lakini pia kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunapokwenda kusema kule kwamba tuna majukwaa yetu haya, basi tuwe tuna majukwaa ambayo yanasimamia na yanamwezesha, na kwa kweli tunayahitaji haraka iwezekanavyo. Maana likilala leo, baada ya wiki mkiniambia ile asilimia 45 imefika angalau asilimia 80, mtaanza kupunguza ile pumzi. Lakini bado tuna madai makubwa ya kuweza kuwa na majukwaa. Lakini tunataka tufanye uzinduzi mkubwa wa mwongozo wetu.
Munira Saidi Abasi ni afisa maendeleo ya jamii, jinsia na watoto wilaya Kaskazini A. Lengo hasa la kutufanya tukawepo hapa leo ni kupokea mafunzo mafupi ya uanzishwaji na uandaaji wa majukwaa katika mashehia na katika wilaya, kupata taaluma kwa ajili ya kwenda kuibua vipaji vya wajasiriamali na shughuli zao kwa ajili ya kuanzisha jukwaa la wanawake la uwezeshwaji kiuchumi katika shehia. Baada ya mafunzo haya, kwa upande wetu kitakachofanyika, tutakwenda kuwahamasisha wanawake kujiunda katika vikundi, na kwa waliojiunda katika vikundi basi ni kujisajili, na baada ya kujisajili kuweza kusimama na kuungana katika jukwaa la wanawake la shehia.
Naitwa Manga Machano, ni afisa ustawi wa jamii na nipo katika wilaya ya Kaskazini B. Lengo la mafunzo haya kwanza kujengea uwezo sisi maafisa ili kwenda kutoa elimu katika shehia, katika ngazi ya shehia, wilaya pamoja na mkoa, majukwaa hayo ya wanawake na majukwaa hayo ya wanawake yaweze kutengenezwa katika hiyo wilaya. Majukwaa hayo yana umuhimu sana kwa sababu hili ni agizo la Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan la kutaka kuwainua wanawake hasa katika maeneo ya kiuchumi. Na lengo kubwa kwamba tunapoelekea huko ni kwenda kuwainua kina mama zaidi katika masuala mazima ya kiuchumi.